Okay, karibu sana dada yetu, mama yetu Beatrice Muhone.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Uko vizuri.
I'm so excited.
Yeah.
Nasikia kabisa Roho Mtakatifu ameshuka studio kabla hata hatujaongea.
Ah. Okay, karibu sana Beatrice.
Asante, asante.
Sisi tuko na furaha kubwa sana ya kuwa pamoja na wewe, na kitu kizuri zaidi, wako watu wengi sana na wengine wanaendelea kutuma message, nafikiri tutazisoma pale baadaye.
Ndio.
Ya karibu sana, na nafikiri swali kubwa na la kwanza ambalo unatakiwa ulijibu angalau watu waridhike mapema kabisa ni kwamba kwa nini dada Beatrice alikuwa kimya kwa kipindi chote hiki?
Asante sana. Angalau mapema kabisa.
Yeah.
Nilitegemea hilo swali liwe kubwa. Yaani hilo nilitegemea mapema kabisa.
Mapema.
Kwa hiyo nilikuwa nimeshajua na Roho Mtakatifu kashaniongoza namna ya kujibu.
Yeah. Yeah.
Maana kabla hata hawajauliza tayari kwenye ulimwengu wa roho nilishaona hilo swali.
Yeah. Okay. Kuna namna, kuna namna.
Ya kabisa nilishaona hilo swali.
Yeah.
Lakini niseme tu kwamba kwanza kabisa namshukuru Yesu kuweko hapa Dar es Salaam na kuwepo kwenye studio za Bethel.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Yesu apewe utukufu sana.
Amen, amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watangazaji, kwa ajili ya Mfinanga na grupu zima, crew inaitwa nini?
Amen. Yeah. Amen, amen. Betheli.
Yeah.
Yeah.
Ninawashukuru sana. Na ninamshukuru pia mume wangu niko naye hapa.
Yeah.
Na jina la Yesu lipewe utukufu.
Amen.
Haya ni majira na nyakati ambazo Mungu alizipanga.
Mm.
Siwezi kusema ni mimi mwenyewe, si kwa nguvu zangu kwamba nilipanga leo nitakuwa hapa Betheli, sivyo, sivyo.
Yeah. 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 Wow.
Lakini niseme moja kwa moja, nirudi sasa kwenye swali.
Wow. Yeah.
Beatrice Muhone amekuwa kimya muda mrefu.
Yeah.
Nimekuwa kimya kweli.
Yeah.
Na katika ukimya wangu ni kama Yesu alikuwa anataka kuniandaa sana sana sana.
Yeah.
Na ambacho ananiandalia sasa ndo nakiona nimeanza nacho.
Okay.
Unajua kuna kipindi cha maandalizi.
Yeah.
Kuna hatua moja ya kuanza jambo, halafu kuna hatua moja ya kukaa, halafu anze kutathmini jambo lilolifanya mara ya kwanza, halafu Yesu akwambie kaa chini nikufundishe.
Mm. Yeah.
Mimi Yesu alivyokuwa ananiambia kaa chini nikufundishe, nilikuwa simuelewi.
Sawa. Yeah.
Maana nilikuwa ninaenda ninarekodi nyimbo, ninazo nyimbo ambazo nimerekodi tayari.
Yeah.
Nikitaka kutoa album, Bwana ananizuia.
Yeah. Yeah.
Kabisa, sio uongo. Nilisikia kabisa hamna kitu kinaenda.
Yeah. Yeah.
Ananiambia subiri, ninataka kitu nikiandae, kuna kitu na kuandaa nacho.
Subiri. Yes. Yeah. Yeah.
Na mara nyingi ukiangalia katika waimbaji wengi ambao nimejifunza wako kiroho sana na katika kuimba hasa kwenye nyimbo za kumwabudu Mungu.
Mm, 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 mm. Amen.
Nizungumzie hivyo, mara nyingi ndani yao huwa wana vitu vingi. Ndio maana ukiona waimbaji kama wakina Kirk Franklin, wakina Sisi, wanazileo na makanisa, ni walimu, wana Bible study.
Mm. Yeah. Yeah. Wana makanisa. Yeah.
Kwa hivyo nimejikuta nikiendelea kufanya utumishi hatua, lakini kwa kidogo kidogo kidogo, sio huu wa kuimba, japo nyimbo ninazo, ziko store, ziko nyumbani na nimezirekodi nje ya nchi, lakini Mungu hajanipa neema ya kuzitoa.
Yeah. Kwatu. Yeah. Yeah. Nazo. Yeah. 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 Kuzitoa.
Yaani ni kwamba nimesikia Roho Mtakatifu kaniambia kaa chini, nikaanza kufundishwa.
Yeah.
Nimefundishwa vitu vingi sana.
Okay.
Leo nina healing ambayo naweza kuombea mtu akapona kabisa kabisa.
Yeah. Akapona. Bisa.
Mtu yuko ICU na akawa hai kabisa.
Mm, mm. Hi. Amen. Amen.
Na nimefanya hicho na nimekiona pale hospitali ya Mount Meru Arusha.
Yeah.
Sio mmoja wala sio wawili, sio watatu.
Yeah. Wawili. Yeah.
Na nina huduma ya kwenye ministry ya kwenye simu, kanisa la kwenye mtandao ambalo nimeokemea na mapepo na majini ya watu wakifunguliwa kabisa kupitia simu.
Simu yake. Yeah. Yeah. Na mapepo na yeah. Yeah. Mm, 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 mm.
Lakini hivi vitu vyote nilikuwa naandaliwa, sio kitu kinacho, unajua huwezi kutoka tu kukurupuka sema ngoja nikemee tu mapepo leo, never.
Now. From nowhere. Hapana, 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 hapana.
Niliona Bwana akinifundisha kusoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo zaidi ya mara tatu kwa miaka mitatu.
Mpaka Ufunuo. Oh, tatu
Akaniambia nataka unijue zaidi, halafu ndipo utumike.
zaidi. Yeah.
Nataka unijue zaidi kwa sababu nimekuwekea vitu vingi ndani, sio uimbaji tu peke yake.
Tu, yeah.
Ninajua umeponya wengi, umeokoa wengi kupitia nyimbo zako.
Nge, wengi. Yeah, okay.
Wengi wameinuka, wengi walikata tamaa, wakakutana na vitu vigumu, lakini kupitia nyimbo zako wengi wameinuka wakanijua mimi.
Yeah. Mm. Yeah. Wow. Yeah.
Lakini nataka nikuwekee kitu cha zaidi.
Okay. Yeah.
Nikamwambia Bwana, unataka nianzishe nini? Ni kanisa?
Yeah.
Akaniambia no, nitakuongoza njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama.
Hapana. Mm. Yeah. Yeah.
Then tukaendelea na mimi pamoja na mume wangu, na akaniambia ingia kwenye media.
Yeah. Mm.
Tukaanza kwenye media, tuna 1 year sasa iliyopita kuhudumia kwenye kanisa la kwenye mtandao WhatsApp.
Yeah. Okay. Yeah.
Hilo group halijawahi kupunguaga watu 257 ambao wanatakiwa wawepo.
Watu 50.
Wakipungua ni mmoja wawili, na wengine wako kwenye foleni.
Yeah. Okay.
Siku ninatangaza kwamba ninataka, nasikia Mungu ananiambia kuanzisha Bible study ya kwenye Mtandao wanaotaka kujiunga.
Yeah.
Zilikuja message za namba za watu 600 na ziko mpaka leo kwenye Facebook na hazijaingia kwa sababu WhatsApp inaingiza watu kidogo.
Sita. Okay. Yeah. Yeah, okay, yeah.
Nikasema hapana, Roho Mtakatifu anataka niende kwa hatua zake.
Yeah.
Nikasema sintatoa watu haraka. Waliona nia kujifunza, na kuna shuhuda nyingi mtumishi Mfinanga sijawahi kuona.
Nyingi. Yeah, amen. Amen.
Wanasema watu tuna magrupu mengi ya kujifunza, lakini hili tumeona kitu cha tofauti.
Funza tofauti. Mm.
Na niseme pamoja na hayo yote, sasa nikajikuta Mungu akinifundisha kulijua neno sana, na nikawa namwambia Mungu, okay, niongoze basi hizi hatua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akananiambia utatembea hivi, ndo tukaanza mtandao.
Okay, sawa sawa.
Ya nyimbo zipo na ninatamani, lakini Mungu ametuongoza sasa kwenda kwenye makongamano.
Zipo.
Kwa hiyo kwenye WhatsApp tuna watu East Africa na nje ya Afrika ambao tunaanza sasa kongamano la kwanza kutaka kuwajua watu walioko Dar es Salaam ambao tuko nao na nje ya WhatsApp ambao tutakuwa nao kesho.
Wow, that's nice. Yeah. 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 Okay. Sawa sawa.
Lakini kitu kikubwa tu ambacho niseme, mimi Yesu alinikataza akasema ninataka u grow up spiritual.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yes, alinikataza akaniambia, najua una nyimbo sawa, lakini nataka uzitoe, lakini hutazitoa kwa muda wako.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Ninajua nyimbo za kwanza zitaishi, na aliniambia hivyo, na kweli nyimbo zinaishi mpaka leo.
Mm. Mpaka kesho kutwa.
Yep.
Yeah.
Kwa hiyo niseme hicho ndo kikubwa. Na ukitaka kutumika utumishi ambao unataka kwenda mbinguni, sio tu hapa.
Okay. Mm. Mm. Yeah.
Ya Beatrice Muhone, nataka Yesu akirudi ni mlaki.
Mm. Hallelujah.
Yeah, is it true?
Yeah.
Yani sitaki tu kuimba hapa halafu nikose mbingu.
Ah, hapana.
Ah, never. Ili naliongea nasikia machozi kwa sababu kuna uimbaji wingi ambao wameinuka, lakini wanataka kuimba hapa tu.
Yeah. Mm.
Hawataki kwamba wajulikane na mbingu ili siku ile Yesu akitokea.
Mamlaki.
Yes. Kwa hiyo nilikubali kufundishika na Bwana.
Fundishika. 11 years.
Then nianze. Yeah.
Yeah.
Then nianze. Sasa nianze na ma conference, nianze na worship conference, nianze na vijana na ndoa za watu pia huko ndani tunafanya counseling sana.
Let's see. Yeah. Yeah. Jana, yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Mimi na mume wangu Mungu ametujalia kufanya counseling ya ndoa nyingi na nyingi kabisa ambazo zimepona kabisa.
Neema, okay.
Huu ni ushuhuda ambao uko wazi.
Ya hapo na hapo nilikuwa napataka sana.
Yeah.
Nafikiri ungesogeza mic baba na yeye apate sasa nafasi ya kuongea.
Oh.
Ya safi. Ya karibu sana mzee wetu.
Asante sana.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, amen.
Uko vizuri baba?
Nashukuru sana, hongereni sana Betheli.
Asante sana, asante sana mzee wangu.
Naona mnapambana na ufalme.
Ya kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Asante.
Ya nilikuwa shocked sana siku ya kwanza ambapo nilitengeneza tangazo, na nilipotengeneza tangazo, katika lile tangazo tukawa tumeweka picha ya mama tu peke yake.
Ndio. Sawa.
Akaniambia this tangazo is very nice, zuri sana, lakini kitu kimoja tu hakijakaa vizuri, naomba mweke picha ambayo mume wangu vile vile naye atakuwepo, picha ambayo tutaonekana mimi pamoja na mume wangu.
Sawa. Amina. Amina.
Something ilikliki kwenye akili yangu kuona mbona kwa nini imekuwa hivi? Ya, na nimeona kugundua hata mazungumzo yake, vile ambavyo anaongea, vile ambavyo anasema, kwa asilimia kubwa anakuhusisha wewe.
Sawa.
Ya. Siri yenu hasa iko wapi kuwa pamoja? Yani ile bond. Ya.
Kimsingi siri ni Yesu.
Wow.
Yesu ndiye ambaye ametufanya tukawa pamoja.
Yeah. Yeah.
Labda niseme tu kitu kimoja, ushuhuda tu mmoja, kwamba siku moja nilikuwa natembea Arusha.
Yeah. Yeah.
Ghafla nikakutana na mama mmoja.
Yeah.
Yule mama alivyoniona akavuka barabara upande ambao nilikuwepo, akanisalimia.
Mm. Okay. Yeah.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Nikamwambia amina.
Yeah.
Yesu asifiwe sana. Akaniambia amina.
Amen.
Akaniambia pole sana. Nikashtuka, hii pole ya nini?
Nini?
Nikamwambia mama, kuna shida gani?
Mm.
Akaniambia nimesikia habari kwamba umeachana na mke wako.
Ah. Yeah.
Ile sasa nikamwambia mama, hii sio kweli.
Ah. Sio sawa.
Hatujaachana na mke wangu, sina mpango wa kuachana na mke wangu, na wala hatutarajii kuachana, na bado tuna mpango wa kuishi maisha marefu sana tukiwa mimi na mke wangu.
Mpango wa kuachana. Ya. Kuachana. Man. Mke wako.
Lakini ili kumthibitishia lile, saa ile ile nikampigia simu mke wangu, nikamwambia kuna habari hizi unazo?
Ah. Ukapiga simu. Unazo.
Akaniambia, yule mama wakawasiliana. Lakini baadaye yule mama akaniambia, oh, huyu ni adui tu ambaye alitaka kutengeneza hii.
Yeah. Anajaribu, ya. Ya.
Kwa hiyo sasa tumeona sasa ni vizuri tutoke pamoja. Zamani alikuwa anaweza akasafiri kulia na kushoto,
Ya.
Peke yake.
peke yake.
Yeah.
Lakini sasa tukafika mahali tukasema ili uwe ushuhuda pia kwa watu wengine ambao labda walikuwa na habari fulani ambazo zile habari sasa hazipo.
Yeah. Lazima muwe mnatoka pamoja. Yeah.
Sasa hivi tuko pamoja, hatujawahi kuachana, tunatembea pamoja, tunamtukuza Yesu pamoja.
Tuko pamoja. Yeah. Wow. That's nice.
Yes.
Nimeipenda sana hiyo.
Amen.
Mnayemsikiliza ni Godfrey Muhone, mume halali kabisa wa Beatrice Muhone, na wamekuwa wakifanya kazi wote kwa pamoja for so long period of time.
Ya kabisa.
Kitu kimoja nilichogundua nyewe watu, nimekaa na nyewe watu kama lisali moja sasa limepita.
Ndio.
Nimemsikia Beatrice bado ania hakuiti baba fulani, anakuita G. Yaani hebu nataka mic irudi kwa Beatrice atuambie. Ni kitu ambacho kimenishangaza sana. Kimenishangaza sana.
Namwita darling.
Msikilizaji wa Bethel Radio, nikupe tu siri za hawa watu. Yaani nimekaa nao kwa kipindi kifupi sana.
Mfinanga anatuangalia sana kaka Mfinanga.
Kwa kipindi kifupi sana nimekaa nao. Alafu Beatrice, of course they are aged, ni watu wazima.
Yeah.
Kwa majina haya anamuita bado Godfrey G.
Yeah.
Yani ndo, kana kwamba ndo anaanza. Siri iko wapi Beatrice?
Nataka niseme kitu kimoja kwamba ndoa ni secret ambayo Mungu ameiweka.
Yeah. Yeah.
Ndio maana ukisoma maandiko yanasema kwamba Yesu alifananisha Kristo na kanisa. Yaani Yesu atakuja kunyakua kanisa ambalo ni bibi harusi.
Yeah. Salake. Yeah, yeah.
Anaita kanisa mwanamke, kila aliyokoka haijalishi mwanaume au mwanamke anaitwa bibi harusi au mke wa Kristo.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna siri kubwa sana ya ndoa.
Yeah.
Lakini niseme kwamba hivi, mume wangu ninampenda sana sana sana.
Yeah.
Ndio mume wangu. Yaani hivi sina mume mwingine, ndio mume wangu.
Yeah, man.
Na najisikia vizuri, najisikia fahari kuwa na yeye, najisikia niko protected na nimelindwa sana nikiwa na yeye.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Na yeye.
Na katikati ya kila namna, hakuna zile, huwezi sema kwamba hakuna ndoa ambayo unaweza mkaishi kama malaika.
Ni kweli.
By the way, tumesimamaga kwenye msingi mmoja tu.
Yeah.
Jua halitakuchwa. Hata kama kuna chochote kile kimetokea, hatujakaa tukatengeneza.
Yeah.
Yaani siku yetu imeendaje leo? Leo nilikwaza sehemu fulani. Nisamee, nisamee.
Samehe, yeah.
Okay, let us pray. Tunaomba pamoja, tunashikana, tunaomba. Serious, hii nakwambia ni serious. Sijui kama umeoa au hujaoa.
Yeah. Sijaoa bado.
Basi ukioa hakikisha unaomba na mke wako kila siku. Tena kwa kushikana mikono.
Sawa sawa.
Yes, na siku lazima ucheki kwamba kuna kitu chochote ambacho unaona kwamba leo akikwenda vizuri, akikwambia hapa naona kulini kwanza.
Yeah.
Unajua tuko nani, unakuta sasa nikasema mtu amechoka kujibu vile, tukasema mbona amejibu hivi?
Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Unaona, yeah.
Yeah.
Lakini ile kabla ya maombi ya usiku kulala kwamba kumwambia please naomba unisamee.
Yeah. Yeah.
Basi hivyo, alafu then tunashikana mikono tunaomba.
Mnaomba.
Mungu naomba. Kwa hiyo ile unity tulionayo kwenye ulimwengu wa roho.
Yeah. Yeah.
Unajua ndoa ni spiritual kwanza.
Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ukija mwilini unataka kumtenganisha Beatrice na Godfrey ni ngumu sana.
Yeah. Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana kwa sababu kwenye spiritual tuko hivi.
Ni ngumu sana.
Yaani tuko connected sana sana.
Yeah.
Tuko committed. Yes. Kwa hiyo siri kubwa ni Yesu, alafu maombi.
Ah, okay. So maombi.
Tuna maombi ya kuombea mimi mahusiano mimi na Godfrey tu, bila watoto.
Naona mpaka sasa bado, naona mpaka sasa mnaitana wakina G, darling, baby.
Yep. Kwa hiyo G darling anaweza kuniita sweetheart hivyo, yeah kabisa. Na tena tunafanya hivyo kutoka ndani, not sio ku act, kwa sababu ndoa huwezi uka act, huwezi act.
Yeah, of course nimeona, yeah. Yeah, ni kweli huwezi ukaakti.
Ni kitu kiko spiritual.
Nimeona iko kitu. Yeah, of course, yeah.
Yeah, kinaanza spiritual. Kwa hiyo Mfinanga tumekupandia mbegu. Yes.
Okay, msikilizaji wa Bethel Radio, bado tuko na Beatrice. Yeah.
Hallelujah.
Niulize swali la mwisho kabla hatujaenda kwenye kiini hasa cha interview yetu.
Amen.
Naona tumeguswa na mada nyingine huko. Tutarudi siku moja hapa kuzungumza hizo mambo.
Kabisa, kabisa.
Yeah. Swali la mwisho kabla hatujaenda kwenye kile kiini cha interview yetu. Inapotokea mume na mke wanaoana, alafu mke anapata neema kubwa ya kujulikana kuliko mwanaume.
Kama mimi hivi sasa.
Kama hivi wewe sasa hivi Beatrice, of course wewe ni known sana, ni jina ambalo ukitaja linafahamika sana, umeona?
Ni jina ambalo linafahamika sana sana.
Linafahamika sana, na kwa sababu jina lako linafahamika sana, kwa experience ya ndoa nyingine, ni mara nyingi sana utakuta ndoa zinakuja zinavurugika, kwa sababu mwanamke wakati mwingine anajikuta yuko juu sana kushinda mwanaume. Tumeona ndoa nyingi sana, sitaki kuzitaja, lakini mume na mke wanafanya huduma kwa pamoja, mke anapata neema ya kujulikana sana, na mwisho wa siku kinakuja kutokea ndoa zinavurugika, kwa sababu probably umaarufu wa mwanamke kule nje anataka aulete mpaka ndani ya ndoa. Sijajua sasa hivi nyewe mna umri gani katika ndoa?
Ni miaka mingapi?
Tuna 26 years.
Miaka 26.
Yeah.
How did you manage kulive miaka 26 wewe jina lako ukiwa una umaarufu wako, alafu kama mmeoana jana bado mnaitana wakina darling, wakina G?
Na bado tuko kama tumeoana jana. Oh yes. Jesus, hallelujah.
Nataka tuwasaidie watu, yeah. Na wanaume mfika kipindi wameogopa kabisa kuoa watu maarufu kabisa, anakwambia mimi mtu maarufu sitaki, sitaki shida.
Kabisa. Yeah.
Umewezaje kuishi miaka 26 na G wako?
Kama wewe hapa hutaki tena. Usikute unajisongea.
Yeah, mmewezaje kumanage 26 years of marriage while you are famous, lakini still bado things are doing good?
Kitu ambacho naweza kukisema ni hiki kimoja kwamba hivi, sijui kwa nini mimi nilianza kuokoka kabla ya mume wangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Na nilipookoka hiyo miaka ya nyuma, naongelea sasa muda mrefu, tukiwa watoto wetu wakiwa wadogo sana sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na nilianza kuanza kumjua Yesu kidogo kidogo.
Yeah. Kidogo kidogo, yeah.
Na ilinifanya sasa wakati nakuja kutoa album ambayo unazungumza sasa wewe, nilikuwa tayari nimeshamjua Yesu kwa sehemu na neno lake kwa sehemu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kilichonisaidia ile album inatoka, mwaka wa kwanza ilikuwa bado si sana, mwaka wa pili nikawa lifted sana kabisa ndani na nje ya Tanzania sana.
Yeah. Pili. Yeah. Everywhere. Yeah. Yeah.
Kila mahali ukikaa, kila saa unapigiwa simu, are you Beatrice Muhone?
Yeah, simu. Yeah.
Yani kila mtu anaongelea kuhusu wewe.
Yeah.
Wajua nilichojifunza kitu kimoja, pamoja na umaarufu wote, nilijifunza kumuona Godfrey kama jinsi nilivyokutana naye.
Yeah. Wow.
Yes, kwa sababu Godfrey hakunioa mimi nikiwa maarufu, na pia alinioa mimi nikiwa binti msichana kawaida, nikiwa mdogo sana.
Maarufu. Yeah. Yeah.
Sisi tulioana tukiwa wadogo sana.
Yeah.
Nikikwambia hivyo ni vya siku nyingine. Lakini mimi nilimpenda Godfrey kama Godfrey, na sikutaka kukua na kiburi.
Yeah. Yeah.
Sijui nisemeje.
Kiburi, yeah.
Unajua kiburi ni kitu kiko hapo, ni kama vile pumzi unatoa na kuingiza.
Yeah. Yeah, ndio.
Na ukikikataa unakikataa kabisa.
Kinakataa kabisa.
Yes, lakini unajua kiburi tu ndo kibaya.
Yeah. Yeah.
Yes, siwezi kusema kwamba nilijua mimi mapema kwamba mume ni kichwa.
Yeah. Yeah.
Yaani nilijuaga hicho kitu mapema.
Mapema.
Na nilifundishwa hata na baba yangu na mama yangu kwamba mheshimu mume wako, mheshimu.
Ya mama kwamba mume wako.
Kwa hiyo sasa hizo mila na nini zilinijenga tu kujua kwamba mwanaume yoyote mimi namheshimu tu kwa sababu ni mwanaume. Lakini kisha kuja mume wangu lazima nimheshimu zaidi.
Heshimu zaidi.
Kwa hiyo nilijenga tu heshima kwa mume wangu hivyo.
Heshima ya
Yes, kujali kwamba mimi ni nani, mimi ni nani.
umaarufu na nini.
Yes, na kwamba nikivyokuja sasa kiroho zaidi nikajua kwamba akitoka Kristo ni mume wangu anafuata, kwa sababu Biblia inasema mume ni kichwa cha mkewe.
Yeah. Yeah. Wow. That's true.
Ni Godfrey anafuata. Kwa hiyo kumbe ili niweze kumpendeza Yesu sana, anipende sana Yesu, natakiwa nimheshimu huyu.
Sana. Yes. You should respect you. Yeah.
Yes, kwa sababu huyu ni sample ya Kristo.
Yeah. Wow.
Yes, ndio maana Yesu akasema Yesu ni kichwa cha kanisa.
Yeah.
Yesu ndiyo bwana harusi, mke ni bibi harusi. Kwa hiyo kila aliyeokoka ni bibi harusi, ni mke wa Yesu.
Bibi harusi. Harusi. Wow.
Sasa fikiria leo kwenye wokovu nianze kuwa na kiburi au niwe na utumishi mkubwa alafu nianze kuwa na kiburi kwa Yesu.
Buri. Mkubwa.
Hiyo ndio inaleta wokovu wa mazoea.
Inakuwa sio sawa. Yeah.
Na siku zote tumejifunzaga mimi kutokumzoelea Godfrey.
Yeah. Yeah.
Yaani sijui nisemeje.
Yeah.
Mfano Mfinanga, ninakujua kama mtumishi wa Mungu.
Yeah, ndio.
Yesu ametukutanisha.
Yeah, amen. Amen.
Hata siku moja siwezi kaa nikakuzoea. Japo tunaongea tunacheka.
Ndio.
Nitakuheshimu.
Yes.
Yes, nitakuchukulia vile ulivyo.
Yeah.
Sasa ndivyo ilivyo, kwa sababu siku zote Biblia inafundisha ukizoelea, hata ukimzoelea Mungu, kumbuka kabisa kwamba Musa kuna mahali alimess up.
Okay.
Alitaka kuona kwamba ana mazoea sasa.
Mazoea sana na Mungu
Yes, kwa hiyo sasa nikimzoelea Godfrey kama mume wangu, sitamheshimu.
itakuwa sio sawa. Wow.
Sitamheshimu. Kwa hiyo always Godfrey hajawahi kunizoeaga mimi kama Beatrice.
Yeah.
Alafu mimi sijawahi kumzoeaga yeye.
Yeah.
Tuko hivyo. Kwa hiyo kila siku tunaonaga upya.
Yeah. Wapya.
Na yote kinachotufanya hivyo ni kwa sababu ya secret ya maombi na Yesu kumpa heshima katikati ya ndoa yetu.
Wow.
Yes, basi heshima ya Yesu kwenye ndoa yetu ni kubwa mno.
Wow.
Ni kubwa mno. Hata Yesu anaijua.
I said tutarudi siku moja kuzungumza hiki kitu, naona kimenoga zaidi.
Hallelujah.
Okay.
Lakini kuna mtu anapona. Kuna watu wanapona.
Wamepona tayari kabisa. Yaani hapa nafikiri ningechukua tu simu yangu, kuna watu wengi sana watakuwa wamenitumia message.
Yes, yes. Kuna watu wanapona. Na Yesu anasema nao.
Kabisa kabisa. Tuko na Beatrice Muhone pamoja na mume wa kwake Godfrey Muhone. Hawa ni darling, sweetie, bebito ya age imekwenda sana. Nafikiri baba kama ana kitu cha kuzungumza. Karibu baba.
Nilitaka kuongeza hapo kwamba ndoa ni agano.
Yeah.
Yaani ni agano kubwa sana.
Yeah.
Na ukiona kuna changamoto zinazotokea, kimsingi haziwezi kukosekana.
Yeah. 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 Yeah.
Na hizi changamoto zinapotokea ndio sababu ya kuwaimarisha kwenye ndoa.
Wow.
Yaani changamoto zikitokea zisikufanye uondoke kwenye ndoa.
Yeah. Yeah.
Unatakiwa urudi kwenye ndoa.
Urudi kwenye ndoa.
Yaani ushikamane na Yesu.
Mm.
Yesu aondoe zile changamoto. Kwa vyovyote vile, Yesu hawezi kusababisha muachane.
Ah, ah, ah. Mwachana.
Yesu hawezi kufanya ndoa iparaganyike, kwa sababu Mungu anachukia kuachana.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa sababu anayechukia kuachana hawezi kukubali kuachanisha.
Eh.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kama kuna changamoto zinazotokea, nyie sogeni tu kwa Yesu, alafu Yesu atawaimarisha zaidi.
Wow, that's nice. Yeah. So, wow.
Amen. Nitaka kuongeza hilo Mfinanga.
I say that's nice sana. Mimi nimekubali sana hiko kitu. Jamani, yani kwa wale ambao mnatusikiliza, mna makanisa yenu, mna huduma zenu, walimu wa ndoa wako hapa. Hawa hawafundishi ndoa kwa kusema sema au kwa sababu wamesoma kwenye vitabu. Hii inaitwa practical lesson. Yani wanasema kile wanachokiishi wao. Haya, sasa dada Beatrice, bado na maswali yako hapa. Ninayo maswali mengi sana. Kwanza nikushukuru msikilizaji wangu pendwa kabisa anayekwenda kwa jina la Tito Mpesa. Ananiambia Tito Mpesa kutoka Kisarawe. Tito Mpesa kutoka Kisarawe, nimepata message yako mtumishi wa Bwana. Lakini kuna huyu anasema anaitwa nani? Anaitwa Valency hapa, anapenda kumuuliza dada Beatrice alikuwa wapi, hatujamsikia kwa muda mrefu sasa, kulikoni?
Mbona nimeshamjibu.
Maana tangu albamu ya Si Njia Rahisi alipotea. Nafikiri hilo tayari umekwisha kulijibu na nafikiri hiyo imekaa vizuri zaidi.
Amen.
Lakini kuna mtu anasema siku hizi dada Beatrice amekuwa mhubiri. Umeona? Ya, nafikiri vile vile umetaja kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo umeshajibu pia.
Nimeshajibu pia.
Ya Maendepo anasema nawafuatilia vizuri sana. George Maendepo anasema
Amen. Tumishi abarikiwe sana.
George Maendepo anasema nawafuatilia vizuri sana.
Amen.
Kuna huyu mwenzetu anaitwa Blenda kutoka FM anasema nampenda sana dada Beatrice na tuko pamoja na kesho nitafika.
Amen.
Ya.
Amen.
Basi mimi nipende kukushukuru sana msikilizaji wa Bethel Radio popote pale ambapo ulikuwa uko pamoja na sisi. Tumekuwa na interview nzuri sana na dada Beatrice Muhone, lakini pamoja na mume wake Godfrey Muhone siku hii ya leo. Nipende tu kukaribisha sana. Na mimi niweke kitangazo kabisa, na producer kwa rehema zako nyingi unitolee hii clip na mimi ni share kwenye mitandao ya kijamii. Okay, kesho nazungumza kesho tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Mtoko ambao unatakiwa uende, eneo ambao unatakiwa ufike ni Teki Kurasini, Baraza la Maaskofu. Pale ndipo ambapo kutakuwa kuna kongamano kubwa la neno la Mungu, maombi pamoja na maombezi. Kongamano hili kubwa limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Godfrey pamoja na mke wake mpendwa Beatrice Muhone wakishirikiana na kamati ya maandalizi jijini Dar es Salaam. Wametuandalia pale, tutamsifu Mungu, tutamwabudu Mungu, tutasikiliza neno, lakini vile vile tutafanya maombi wote kwa pamoja, lakini wenye shida, adha na magonjwa vile vile wanaombewa pale. Kwa hiyo nipende kukaribisha sana popote ulipo, karibu sana. Hakuna kiingilio. Yani ni for free kabisa. Unakuja pale, tunamwabudu Mungu, unasikiliza neno na mambo yanakuwa yanakaa vizuri zaidi. Mimi nipende sana kukushukuru wewe unayenitazama, lakini hata na wewe ambao ulikuwa unanisikiliza kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Leo dada Beatrice amekuja tu hapa na mume wake for a while kwa ajili ya hili tangazo, lakini tunaamini kwamba kuna siku watakuja hapa specially kabisa kuja kuzungumza kwenye kipindi chetu. Tuna kipindi chetu Jumanne kizuri sana kinaitwa The Sound of Gospel. Yeah, The Sound of Gospel, one of the best show, entertainment show, gospel entertainment.
Okay. Okay.
Hapo waga tunazungumzaga maisha ya wanamuziki, ya sekeseke na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unajua nyinyi nani watu ambao mnauhudumu katika madhabahu za Bwana, wakati mwingine tunaonaga tu hivi kwenye video na kwenye mambo mengine. Kwa watu wanakijaga hapa, tunajaribu kuchimba, tuna deep down kuangalia maisha yenu nyuma ya pazia.
Na ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri.
Ni nzuri na watu wengi wanatamani kujua.
Yeah, yeah.
Kinaitwa The Sound of ya ushuhuda ni mzuri.
Ushuhuda ni mzuri, mzuri, mzuri.
Yeah. Kwa hiyo ninaamini one day mtafika hapa, tutazungumza mengi na probably mnaweza msitukute hapa mkatukute eneo lingine zuri zaidi ya hapa.
Kabisa. Yeah, kabisa. Ni eneo zuri sana.
Yeah.
Hata hapa tulipo ni eneo zuri mno, mno.
Yeah.
Kwa kweli Mungu awabariki sana Bethel, na Mungu aendelee kuwainua mno mno kimataifa kabisa.
Amen sana, amen sana. Amen, amen, amen. Yeah, amen.
Mwe the best katika redio zote kwa sababu mna neema kubwa.
Amen, amen. Amen. Amen, amen.
Amen. Asante kwa kutukaribisha, na zaidi ya yote sisi tuna baraka za Mungu.
Tunashukuru sana. Yeah.
Kila aliyembeba Kristo ana baraka zake, na mimi tunaacha hizi baraka hapa.
Amen. Anaza baraka. Amen. Amen, amen.
Yes.
Nasi tunapokea.
Kabisa kabisa.
Asante sana. Basi msikilizaji wa Bethel Radio, tukuachie nyimbo mpya kabisa kutoka kwake Beatrice Muhone. Hii Inaitwa Sifa ni Zako. It's a new song for the first time unaisikia kutokea hapa Bethel Radio. Sisi ndo tumepata neema, sisi ndo tumefungua makaratasi, unajua ile, yani ndo tunatoa makaratasi hapa, yani ninavyoshika hii nani yangu na kupiga ndo tunatoa makaratasi. Until next time, mimi naitwa Mfinanga, Mfinawise, tuko hapa pamoja na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Until next time.